Karibu sana katika chaneli yako bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na harakati za kuhakikisha kuwa Dar es Salaam Young Africans inamaliza katika nafasi ya pili katika msimamo wa Ligi Kuu Tanzania Bara baada ya kupoteza matumaini kwa 100% ya kuupata ubingwa wa Tanzania Bara zinaendelea vizuri kabisa, wakati viongozi wakianza kuigharimu timu yao kwa sakata au movie tamu kabisa ya Bernard Morisson huko Jangwani. Hapa katika hii makala maalum kabisa nitakujuza mambo ambayo huenda bado hujayagundua. Kwanza kabisa, mchezaji wa kimataifa wa Yanga Bernard Morisson amekuwa mkubwa kuliko Yanga, na hilo kila kukicha linaendelea kudhihirika wazi kabisa. Bernard Morisson amekuwa na vitendo visivyofaa, lakini inaonekana sasa vinafumbiwa macho. Endapo angefanya mzawa, tungekuwa tumeshamsahau kwenye soka la Tanzania. Morisson aligoma kusafiri kwa basi kwenda mkoani Shinyanga kucheza na Mwadui FC, ukiwa ni mchezo muhimu kabisa wa Ligi Kuu Tanzania Bara. Hilo ni kosa lake la kwanza. Kosa lake la pili ni kuitisha chombo cha habari kambini akikana kuwa hana mkataba mpya na Dar es Salaam Young Africans. Uongozi ukang'aka na kumpiga faini ya kumkata mshahara wake. Hapo Morisson naye akawa mbogo kweli kweli, akakimbilia TFF kufungua shauri akishtaki Dar es Salaam Young Africans kwa kudai kuwa alisaini mkataba mpya. Kesi imeunguruma, lakini mwisho tunaona kimya. Habari za juu juu zinadai kuwa Morisson aliamuliwa atumikie mkataba wake wa zamani ambao unaisha Julai 14. Kosa la tatu la Bernard Morisson ni kuondoka kibabe kambini na kuzua sintofahamu, huku ikiarifiwa kuwa aliondoka kwa kumtishia mlinzi na kitu chenye ncha kali. Lakini baadaye hata hivyo alitetewa ili kulinda image na brandi ya Yanga. Kocha Luc Eymael anaarifiwa kuongea na Bernard Morisson ambapo alikubali kurejea mazoezini. Picha zikapigwa na kusambaa mitandaoni. Kocha mkuu wa Yanga Luc Eymael yeye alisema tu kuwa kamsamehe Morisson na kumpokea mazoezini, mengine anauachia uongozi. Kwa makosa hayo tu matatu aliyoyafanya Bernard Morisson, angelikuwa mzawa asingesamehewa. Nakumbuka baada ya Morisson kurudi mazoezini, uongozi ulisema kuwa kurejea kwake hakutambuliki. Timu ya Yanga ilifuzu hatua ya nusu fainali ya FA kimazabe mazabe, huku ikizidiwa kimbinu na Kagera Sugar. Morisson hakucheza kutokana na kosa la kutoroka kambini. Timu ikasafiri kwenda Musoma kuivaa Biashara United ambako ilipata suluhu na kusababisha kushushwa na Azam FC walioinyuka Singida United magoli 7-0 na kurejea nafasi yao ya pili iliyokuwa imechukuliwa na Dar es Salaam Young Africans. Sare hiyo iliwavuruga viongozi na wanachama wa Dar es Salaam Young Africans. Na mchezo unaofuata ni dhidi ya Kagera Sugar tena ugenini. Kumbukumbu zinaonyesha Yanga katika mchezo wa mzunguko wa awali walikubali kufungwa magoli 3-0 nyumbani na Kagera Sugar. Sasa Yanga wanaenda Kaitaba bila Morisson. Ukikumbuka mchezo wa nusu fainali ya FA wakicheza bila Morisson licha ya kushinda, lakini uongozi wa Dar es Salaam Young Africans hauna la kufanya zaidi ya kuwa mdogo kwa Morisson. Morisson huyu ndiye aliyewapa Yanga jeuri ya kutamba msimu mzima mbele ya Simba Sports Club. Maana Machi 8 ndiye aliyeisumbua na kuitungua Simba, mchezo ukitamatika kwa goli 1-0. Sasa Morisson anaachaje kuwa mkubwa kuliko Yanga? Jumamosi tarehe 12 Julai hii, Simba wanataka kulipa kisasi ili wafurahie ubingwa huku wakiwa wamemlaza mtani wao kwa kulipa kisasi. Sasa Morisson mchezo huo asicheze, itakuwaje? Kwani Morisson ni mkubwa kuliko Yanga. Morisson amekwea pipa kwenda kuanza na Kagera Sugar huko Kaitaba, kisha ajiandae kumchinja mnyama Jumamosi tarehe 12. Unadhani uongozi wa Yanga una nini cha kumfanya Morisson zaidi ya kumpetipeti kwa maneno mazuri na matamu ili klabu isiadhirike mbele ya Kagera na Simba? Morisson ameishika imani ya mashabiki wa Yanga, japo mitandaoni wanasema kwani Morisson ni kitu gani, lakini roho zinawauma kweli kweli. Hao hao ndio walioimba hatumtaki Molinga, lakini baadaye wakampigia goti baada ya kuwaokoa na aibu nyumbani mbele ya Namungo FC. Sijamaliza.
Hili ni jipya kidogo kuhusu lile sakata la Morisson kuukana mkataba wake mpya na Yanga. Hehe. Unajua kwa nini Morisson anaukana huo mkataba? Ipo hivi. Morisson alipokubaliana na Yanga kucheza kwa mkataba wa miezi 6, hatukuonyeshwa picha akisaini mkataba huo. Lakini baada ya Morisson kuhusishwa na Simba, ndipo picha hizo zikaachiwa rasmi. Kazi ipo hapa. Chunguza na utambue. Je, kama Morisson alisaini mkataba mpya, mbona hatuoni mabadiliko ya picha ya awali na mpya? Nguo ni zile zile, pozi ni lile lile. Kama Morisson alisaini mikataba miwili tofauti, basi picha ya mkataba wa kwanza ingekuwa tofauti na ya kuongeza mkataba. Ndiyo maana Morisson alipohojiwa na Saleh Ali Jembe alishangaa na kusikitika sana. Anyway, tusubiri ligi ishe, hapo tutajua mbivu na mbichi. Lakini hadi sasa ipo wazi kuwa badala ya Morisson kuupanda mpira, sasa ameupanda uongozi juu na yeye yupo juu zaidi yao. Hebu nimalize tu kwa swali. Hivi vitendo anavyovifanya Morisson, wachezaji wenzake wanavifurahia? Je, huku sio kutengeneza matabaka katika timu? Eh bwana, wape salamu.